Mwenyezi Mungu akaelekeza aombwe. Mtume akatufundisha kufanya istikhara, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukaamka usiku ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa uwazi. Rafiki yangu mmoja anasema ukimwomba Mungu kitu usiache. Yeye shida yake ilikuwa ni mke. Alitaja sifa zote anazozitaka za mke anayemtaka yeye. Anasema nimepewa vile vile nilivyoomba, hakuna hata kimoja kilichopungua, na alikuwa hajamuona mtu yoyote. Mungu, mimi nataka mke aliye hivi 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 hivi. Ikafika mahala akamuona ambaye anafanana na sifa zile, akafanya istikhara, majibu yakaja mazuri, akamuoa mke yule, akakutana na sifa zile alizomuomba Mwenyezi Mungu. Kwa maana ya kwamba unapoomba usibakishe, na hakuna dua inayorudi bure. Hakuna dua inayorudi bure. Chochote unachokiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakupa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari kutoka Abi Darda radhiallahu anhu, Bwana Mtume anasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jil, anajibiwa mmoja wenu maombi yake muda wa kutofanya haraka, muda wa kutofanya haraka. Katika riwaya ya Muslim waliuliza masahaba, kufanya haraka ndio kupi ya Rasulullah? Mtume akasema, mtu atasema qad da'autu wa qad da'autu, nimeomba we, nimeomba we, falam ara man yastajib li, sikuona yoyote anayeniitika dua yangu. Hii ni haraka. Anajibiwa mtu dua yake muda wa kutofanya haraka. Masahaba akamuuliza Mtume, haraka ni ipi? Mtume akawaambia, mtu atasema nimeomba muda mrefu sana, nishaomba sana, majibu yenyewe siyaoni, sijaona yoyote anayeniitikia maombi yangu. Hii ni haraka. Mtume anasema utaitikiwa, utapewa unachokiomba muda wa kuwa hujafanya haraka. Fayastahsiru, mtu huyu anakuja anahuzunika kwa kuchelewa kile kupewa kile alichokiomba, anahuzunika kwa kuchelewa kupewa kile alichokiomba. Inda dhalika wayadau dua, Mtume anasema mwisho wa siku anaacha dua, anasema sijajibiwa. Mwisho kule kuomba kwenyewe pia haombi tena. Alikuwa anaamka usiku anamlilia Mungu kwa hilo analolitaka. Alipoona hayawi, mwisho akaona anakuamka usiku kwenyewe basi si swali tena usiku. Anamwomba Mungu baada ya swala tano kila siku, anaona analoliomba lenyewe halioni, ana majibu hayapati, anaona kuswali kwenyewe basi. Naam, wapo watu mtu anaswali kwa sababu akiwa ana shida fulani, anaswali anamwomba Mungu sana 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 kwa ajili ya mambo yake fulani. Akiona hayajibiwi, anauacha msikiti kwanza kwa muda, au anaacha kuswali kwenyewe kwa sababu anaona anachokiomba hajajibiwa. Ni makosa. Mtu anaitikiwa dua yake muda kuwa hajafanya haraka katika kile anachokiomba. Kwa kumalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ma ala al-ardi muslimun yad'u Allah ta'ala bid'wa illa atahu Allah, hapana katika ardhi hii Muislamu yoyote anayemuomba Mungu dua yoyote ya kheri ila Mwenyezi Mungu atamjibu, au sarafa anhu minasui mithlaha, au atamwondoshea katika uovu mfano wa kile alichokiomba. Unaweza ukaomba dua, pengine ukamwomba Mungu akupe gari. Umemwomba Mungu akupe gari, majibu yakaja tofauti. Wewe unaomba gari lakini ukajikuta unaelekea kutafuta nyumba, mwisho ukapata nyumba, ndio umejibiwa dua yako hivyo. Pengine gari haikuwa na kheri na wewe ukapewa nyumba. Umeomba shati ukapewa kanzu, lakini umeomba shati ukaondoshewa, kuna balaa ilikuwa ilikupate wewe siku hiyo, ukaepushiwa balaa hilo kwa sababu ya dua hilo ulikuwa ukiomba. Kwa hakuna dua inayorudi patupu, hakuna dua inayorudi patupu, bali unajibiwa. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyosema, ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahimin, muda kuwa mtu hajaomba dhambi au kukata udugu. Asiombe kukata udugu. Dua hiyo ya kusema ndugu yangu yule, Mungu nakuomba ndugu yangu yule asikanyage tena hapa nyumbani kwangu, dua hiyo haitokubaliwa. Unaomba kukata udugu? Hapana, ni dhambi kubwa hiyo unayoomba. Dua hiyo haitokubaliwa, wala usije ukashangaa kwamba Mungu huyo umemuomba kisha ndugu yako bado anakuja tu. Tusikate tamaa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiona hujibiwi maombi yako au ukihisi kwamba hakuna linalofanyika katika hayo unayoomba, jua kwamba kuna uovu ulioondolewa, au inawezekana huko sawa, inawezekana huko sawa.
Kwa sababu katika jumla ya masharti ya kujibiwa dua, Mungu anasema faliyastajibuli waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwanza watu hao waniamini mimi, waniitike mimi kwanza maombi yangu. Nimeshawaambia waniabudu, waniche, wafuate maamrisho yangu, waache niliyowakataza. Wakiniitika mimi nitawajibu maombi yao. Kwa ukiona mambo hayaendi sawa, rudi kwanza katika nafsi yako. Rudi katika nafsi yako, iulize nafsi yako, uko sawa na Mungu? Kuna lipi ulilolikosa? Mtu anaomba kheri, nishatoa mfano huo mara nyingi. Mtu anaomba kheri, Mungu nijalie niamke usiku kuswali. Anaamka usiku kweli kuswali, lakini anakuja kusema leo nimeomba sikuamka, sikufanikiwa kuamka usiku. Anajiuliza, anasema kuna dhambi nilifanya mchana, ndio maana sikuafikishwa kuamka usiku. Katika kheri tu mtu kakosa majibu, anaomba aamke usiku kumwabudu Mungu zaidi, lakini kwa kuwa kuna dhambi aliifanya, taufiki akaikosa ya kuamka usiku. Anazungumza mwenyewe, ni tukio lililomtokea mtu ambaye anafanya hivyo kila mara na yupo hai, wala si mzee, ni kijana tu, na kashaswali hapa mara nyingi. Anasema sikuamka usiku, yuko ana huzuni, sikuamka usiku leo. Anawaambia watu wake maalumu, si kila mtu atamtangazia hivyo. Nini? Anasema jana mchana kuna dhambi niliifanya, kuna mtu nilimdanganya, kuna mtu nilimdanganya, ndio maana sikufanikiwa kuamka usiku. Je, kama una majambo yako ya kidunia kisha ukawa unafanya dhambi nyingi tu mchana, unadanganya sana, unatazama visivyofaa sana, utamlaumu nani kwa kukosa hilo uliloliomba? Allah atuafikishe kutengeneza nyoyo zetu na kumuomba yeye kila mara na kutochoka kumuomba, kwa sababu Mungu anachukia asipoombwa. Birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.